Kwa maana kwamba mimi nizungumzie swala la maandamano yaliyokuwepo. Maandamano haya yaliyokuwepo ya tarehe 29 yalikuwa maandamano ambao ni ya wananchi na sio ya vyama. Na wananchi wote walikuwa kwenye zoezi la maandamano na wanapinga uchaguzi, wanapinga tume za uchaguzi, wanataka katiba mpya. Mambo ni mengi walikuwa wanahitaji, lakini wapi uwakilishi wao wanaweza wakaupeleka? Hapapo hakuna eneo lolote. Kabidi sasa wao wajiorganize waingie kwenye maandamano ya kudai haki na kuzuia uchaguzi. Lakini uchaguzi umefanyika. Uchaguzi umefanyika, wamefanya wenyewe, wanajua wenyewe walipigiwa kura na kina nani, wao wanajua. Lakini kuna jambo moja ambalo ni jambo kubwa la kusikitisha. Sisi hapa nyumbani tuna binti alikuwa kidato cha 4. Kidato cha 4 kile, yule binti alipigwa risasi mida ya saa 6 kamili, tuko ndani getini. Alipigwa risasi akiwa amesimama na ndo alikuwa ameachiwa yupo nyumbani. Lakini pia kuna kijana hapa jirani mwenyewe alipigwa risasi ya mgongo, alikuwa kidato cha 3 na mwenyewe akawa amefariki. Lakini sisi wa kwetu tulihangaika sana tumpeleke wapi? Tulipeleka mochwari ya Katoro, ikakutwa mochwari imejaa. Tukatoka, tukahangaika na mwili wa marehemu tukapeleka hospitali ya kule Mapinduzi B, lakini hospitali ile ilikuwa imejaa. Tukashindwa tumpeleke wapi. Hatima yake tukapanga sasa tumfunge mtu, tusafirishe mwili uondoke, tukaupeleka Bwanga. Tumefikisha Bwanga, Bwanga wakaupokea wakauweka mochwari. Staili gani tunausafirisha kutoka hapa Katoro ama kutoa Bwanga kupeleka Bukoba? Kabisa tutumie njia ya pikipiki. Tumetumia njia ya pikipiki, tumemfunga shemeji yake mwili wa marehemu akawa ameondoka kupeleka Bukoba Muleba. Kwa hiyo huyu kijana mwingine ambaye alikuwa kidato cha 3 naye alipigwa risasi hapa hapo dukani kwa mama yake kwenye duka la madawa. Mtoto yule walimsafirisha baada ya hali kuwa shwari walimpeleka kustiri Misungwi. Lakini mimi niombe kwamba serikali ijitathmini. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ikae ijitathmini. Na niwaombe mashehe, mapadiri, makatikista, sijui wa mashemsa, sijui mashemsa manini, wale wote mkae mwache kusifia, hali ni mbaya. Nchi kwa muda mfupi iliingiliwa virus na mpaka sasa hivi hatujui nani yuko hai, hatujui nani yuko alipatwa na mauti. Watu ni wengi wamekufa. Acheni mambo ya kukaa mnasifia, mnasema sisi tunaisifia serikali ya Chama cha Mapinduzi, mnakosea. Awe Muislamu, awe Mkristo, awe mpagani, wote ni watu wa Mungu. Mambo ya kutulisha mafuta, mnatulisha mafuta, mnatulisha mafuta, sisi tusifie wakati sisi tumeguswa na vifo na watoto wetu wamefariki na tunawaona kwa macho yetu, hatuko tayari kusifia. Na hatutasifia kwa sababu moja, uchaguzi haukuwa halali na haki. Lakini leo watoto wetu hao waliofariki, nani amekuja kuwafariji? Nani? Sikumuona mkuu wa mkoa, sikumuona mkuu wa wilaya, sikumuona mbunge, hatukumuona mtu yoyote wala diwani wala mtu wa aina yoyote, hakuna mtu. Leo wamesomba watoto wetu wenye umri miaka 13, miaka 14 na miaka 15 ndio wako gerezani. Tunashinda gerezani tunatafuta watoto, tunashinda mahakamani, tunashinda kituo cha polisi. Watoto wote wako kule, watoto wadogo. Huo umri kweli unaweza ukawa kweli wakaingia kwenye maandamano. Kuna watu wengine walikuwa wanatomolewa kwenye vibanda. Mimi na mdogo wangu yuko hapa, alikuwa na kibanda cha chips, ametolewa mpaka sasa hivi hajaachiwa, amewekewa kesi ya uhujumu uchumi. Alafu mdogo wake ambaye ni mfanyakazi wake alipigwa risasi hapa hapo na kufa. Sasa labda mnasifia kwa sababu hayajawakuta kwenye familia, labda mnasifia kwa sababu nyinyi mnajulikana. Sisi watoto wa maskini ndio wanauawa, ndio wanapigwa zigizaga, hakuna kinachowaelewa. Lakini mimi niwaombe, machozi hawa ya mama zao na ndugu zao na marafiki zao waliopoteza maisha, hakuna atakayelipa maisha haya. Machozi haya ni mengi kwenye taifa letu. Kila anayesimama anazungumzia serikali, kila anayeinuka anazungumzia serikali. Niwaambie, twendeni, hata tukisema leo twende meza moja tukazungumze, tunajadili nini? Tamka, Tuambie ni watu wangapi, ni maiti ni ngapi zilizopoteza, yani ni watu wangapi waliofariki. Mimi hapa tu kwenye mtaa wetu tu, eneo la kwetu, watano wote. Sasa hujajua tawi lingine, hujajua kata nyingine, hujajua wilaya nyingine, hujajua sehemu zingine. Sasa sisi kama kwetu tu tumezunguka hivyo na mwili ya marehemu, tunahangaika, hatupati hata mtu yoyote. Tunapita hapa tunafukuzwa, kabidi tumfunge kwenye pikipiki ndio tuweze kusafiri na kusafirisha mwili. Mnakosea sana. Acheni kusifia vitu ambavyo hamkuviona hivi.
Nyuma tulikuwa tuna discuss hapa ofisini tulipo kwamba haya makundi ambayo yanaitwa Boko Haram, Al-Qaeda, sijui Al-Shabaab, wale ni wapiganiaji haki, yani wale ni wapiganiaji haki 100% ya mia, ila watu tunaonaga ni wabaya kwa sababu hayajatukuta kama yaliyotukuta sisi siku ya tarehe 29 Oktoba Mo 29. Yale mambo yanaumiza, ukiachana na sisi ambao labda tulikuwepo tukawashuhudia ndugu zetu wakipigwa risasi za moto, sio tu risasi za moto, risasi za kulia wanyama. Maana hata tukiangaliaga sehemu zingine, mtu ukipigwa risasi unaweza ukaugulia, lakini zile risasi zilikuwa zinakumaliza pale kwa pale. Vigezo, hata vita tunazoziona nchi zingine zinaendelea, nchi za watu huko Urusi, Ukraine, yale mataifa yote yana silaha za nyuklia, ila mnajua kwa nini hawazitumii? Kwa sababu kuna masharti ambayo yamewekwa duniani, msitumie hizo risasi, msitumie hizo silaha mlizonazo. Sasa sisi tulikuwa tunauliwa na mapolisi wenzetu wa Kitanzania, risasi ambazo naweza nikamnakili Bwana Nabii, zile ni risasi za kuulia tembo dume ili sijui watu waondoke na ndovu, lakini walikuwa wanapigwa nazo raia wa Kitanzania, jambo ambalo si haki kabisa. Haya maandamano mimi nisingependa kuyaita maandamano ya amani, ni maandamano ya haki, kudai amani itawale. Hakuna mtu ambaye haipendi nchi ya Tanzania, wote tunaipenda nchi yetu, lakini yanayoonekana hayana uficho. Watu wanateketea, watu hawana ajira, vijana, watu wanaangamia, afu rais anakuwa kama ajali, kama mtanifanya nini ndo kaishaamua. Lakini napenda kuambia tu ukombozi unafika, vijana wenzangu, ukombozi unafika, wazee wenzangu, dada zangu, kaka zangu, tusikate tamaa, hizi live ziende viral. Nimefurahi kitu kimoja, sasa hivi huku TikTok tukaingia mpaka tuwashe VPN sijui manini, lakini watu wamekuwa wakishare Instagram.
Utapita hivi.
Jamani, maandamano yaendelee, mapambano yaendelee mpaka haki yetu ipatikane.
Unajua amani au pale Family Bank.
Ninaweza kuwakilisha kwa hayo kwa muda huu tu.
Na cross. Kinoti anajua.
Unaingia hivi ama unaingia hivi?
Unaingia hivi kama unaenda kuna hapa kama polisi kadogo hapo nyuma.
Chini. Ukitoka hivi unaingia hivi.
Okay, asante sana. Ni kweli kakangu, nimependa hii kauli unaosema maandamano ni ya haki. Ni kweli tunaenda sisi kudai haki zetu, tunaenda kudai haki zetu. Basi moja kwa moja, ngoja nimkaribishe babu yenu. Babu yenu, karibu sana.
Asante sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwa Waislamu, kwa Wakristo, amani ya Bwana iwe juu yenu. Mi leo hata sina mpya, lakini nitakazia kile ambacho kilichozungumzwa jana kwa Mr. Abi. Unajua idadi inatakiwa iwe nyingi zaidi, na yeye ndipo tutaweza kumpa moyo. Mshanifahamu? Na aligusia kidogo kama sensa ifanyike kama sensa, lakini ni nzuri kwa upande wake, lakini sisi wenyewe ndio tunatakiwa kwanza tuanze kuhamishana nini, kuhamasishana vizuri na kupeana elimu na kutoana uoga.
Mi mara nyingi sana najua waliokuwepo huku TikTok huku au wenye kupata access za huku TikTok, wao wana wawe mabalozi wazuri mitaani kwenu, na ndio maana naona wengine tunajitahidi, tunachukua nondo zake tunaweka kwenye akaunti zetu, mwe mnawasikilizisha watu mitaani, wale ambao hawana access za kutufikia sie huku direct. Hilo ndio nitawaomba sana, la kwanza. La pili, napenda sana nizungumze na vijana wa chuo. Vijana wa chuo, hiyo ni nafasi yenu. Mimi nitawakumbusha tu, kumbukeni nchi hiyo chini ya miaka 15 haijaajiri. Kila siku mnadanganywa, na ndio maana mawinga wengi Kariakoo, sumu za panya wako wengi, kama kaka Sama anavyosema, wanauza sumu za panya kwa sababu hamjijui future yenu ikoje. Sasa hii ndo nafasi ya ukombozi wenu sana. Nakwambieni wanachuo, najua mnatishwa sana. Juzi mmeletewa vikao, mimi nimepata taarifa kuna vikao vya UVCCM huko, kama mnakusanywa baadhi ya majina yenu mlikopo chuoni, hususan first year, na mnaambiwa, mnatishiwa kama hamtopata boom. Mwanangu, hilo boom nyinyi mnataka mligeuze liwe bomu. Mjue kama hilo bomu mtakaloliwasha kesho kutwa ndilo ambalo mtakaofaidika katika hilo bomu ambalo mnaotegemea kulipata, kwa sababu lengo linalokuja hapo mbele hata mtakapomaliza, na hususan sasa hivi, hususan nyie ambao first year, mshanifahamu hii 2025, lakini mkifika 2028 nyinyi mtakuwa jobless mtaani, na hicho ambacho mnaambiwa mkifanya sasa hivi. Sisi wengine tuna taarifa za huku kwenu, hususan walikuwapo UDOM, mshanifahamu, na walikuwapo chuo kikuu cha Dar es Salaam, mnakusanywa kwa majina, hizo taarifa tunazo. Sasa msiogope hata kama mnachukuliwa hayo majina, kwa sababu wao akili zao wanakudanganyeni nyinyi, kama wakisha, yani likivuka hilo, ina maana nyinyi watakukatieni bomu. Mimi nakuhakikishieni hawafiki hicho wanachokiwaza wao, wanakutisheni. Hiyo mwezi wa 12, hiyo Januari, sijui kama watafika. Yaani washaanza kusarenda wao wenyewe, na kila wanapogusa ujue baki kuna utelezi, wanaanguka tu sehemu zote. Kilichobakia sasa hivi ni matamshi tu. Mnasikia mwenyewe tena, Chura Kiziwi katamka mwisho jana, kasemaje? Tutafute hela za ndani, kwa sababu huku nje kote tushakava tayari. Na wala msidanganywe eti wanakwambieni sijui hao wengine wako nje huko wana maisha yao. Mshanifahamu? Hakuna mwenye maisha yao Ulaya au Marekani, hakuna mtu yoyote anaishi Europe au alikuwa kashai kutembea Europe.
Salama.
Hawezi. Mnanifahamu vizuri? Yaani nazungumzia hii, ukimuuliza mtoto wa Europe hawezi kuwa sawa atakapoishi kama alizaliwa Europe mzungu mwenyewe. Sasa msidanganywe hivyo, hata waliokuwa huko wanateseka kama mlivyokuwa mnateseka nyinyi. Sema tu wana unafuu, lakini wanaumia. Kwa nini wanaumizwa nchi za watu wakati hizi nguvu walikuwa wanatakiwa zifanye katika nchi zao? Sasa najaribu ku brush your brains, mshanifahamu, kwa sababu mfikiri, msidanganye, msidanganyike. Hawa watu wakutakieni mema. Mnanifahamu vizuri. Na chuo kile cha Mwanza, kuna chuo Mwanza nimekisahau jina lake, nilitajiwa nacho. Mnaletewa taarifa za kutishwa. Msiogope vijana, nyinyi ndo taifa la kesho. Wale nini vijana wa jana wasikutieni hofu. Wale vijana wa jana au wajuzi nao, hao ndo waliolifikisha taifa hapa lilipofika, na ndo maana nyinyi hamjui hata future yenu, kwa sababu wao hawakujua future zao, wanataka na sisi Gen Z tusijue future zetu. Yaani tuje tuishi maisha yale yale tu, baba anamtegemea mwanaye tende akasome amalize aje atazamwe. Hayo sio maisha. Kwa sababu hata huyo mtoto atakapokuwa na familia yake anataka enjoy na familia yake. Hilo ni jukumu la serikali kukulelea mzazi wako.
Wewe kazi yako ni kumhudumia, sio jukumu la kumlea mzazi wako. Jukumu la kumlea mzazi wako ni serikali, kwa sababu yeye mzazi wako alikuwa nini, kijana wa jana au wa juzi, yeye kalitumikia mafao yake yale ambayo alikuwa anahangaika nayo, ndio alikuwa anatakiwa yawe sasa hivi anamfariji. Na ndio maana unaona wao wastaafu, tazameni wao wastaafu wanavyoishi. Ushawahi kumsikia mtoto nini mstaafu yoyote anaenda analalamika hajafanywa kitu fulani fulani? Labda wa upinzani wao nachozungumzia, mshawahi? Basi muamke, msifikiri kama kila mnachoambiwa wao wajanja. That is politics, they want to play your mind. We mtu anakuhubiria, nakumbuka tulikuwa tuna amani, eti we mtu toke, mtu anaenda kununua mkate anarudi, anaenda kununua nini sijui, unaona ile ilikuwa amani. Amani gani? Wakati ndani ya mioyo yenu mnalala usiku mnawaza kesho mwanangu atakula nini. Hiyo amani hiyo? Hebu niambie ni nyie, hiyo amani? Unalala unawaza mtoto wako karudishwa skuli au shule, karudishwa, yani kesho hajui, yani manake ada atalipaje? Hiyo ni amani kweli? Mkitaka kuichambua, mkitaka mkiambiwa haya mambo ya amani amani, jiulizeni hapo. Amani ni kitu ambacho kinakutuliza nafsi yako, unaona kila kitu raha. Hiyo ndo amani. Sio amani hata daladala kutoka Kimara kwenda Posta we huna nauli. Hiyo ndo amani. Sasa msidanganywe, msidanganywe au kutishwa. Nyinyi wasikilizeni hicho wanachokwambieni, lakini eleweni hao wanaowatetea sasa hivi au baadhi ya vijana wenzenu wanaowatetea wale wazee wa jana na wajuzi, wafahamu hawa hapa wazee wanaowatetea hawana miaka mingi, hawapo tena duniani. Mimi na wewe tuna safari ndefu sana ya kuijua maisha yetu, ya kulea watoto wetu, ya kuijenga nchi yetu. Sasa amkeni, msitishwe. Hili jambo limeniuma sana, sisemi uongo, limeniuma sana, na nimesema nitalizungumza. Nilikusudia leo jioni, lakini kwa respect ya dadangu Lioness ndo nimelizungumza hili, na nadhani mtalikopi. Mimi na kwa ikiingia kule kwa Brother Sama, mimi huwa sipendi kupanda, napenda nikusikiliza na kurekodi. Sasa pointi hii kamateni vizuri na mzidi kuamshana. Nakuja na swala la tatu, jana limenisikitisha sana. Kuna madokta wawili wamekamatwa. Kwa bahati nzuri na dada Lioness ali nini. Sasa hii nitaka nizungumze na madokta na manasi wote. Huu ni wakati wenu wa kujoin with us. Kama mlikuwa mnadanganywa, mimi nitakuhakikishieni. Mimi na mtu ninamfahamu yuko Muhimbili na ni mkubwa tu. Ananambia hiyo hospitali ya Muhimbili haina akiba hata ya milioni 100. Wewe leo unapokwenda pale, yoyote anaweza kaprove hapa alokwenda Muhimbili hizi siku mbili. Sasa hebu tujiulize, hospitali zote hizo Tanzania nzima zikoje? Fikirieni, amkeni madokta na manasi, mshaumizwa sana kipindi hichi tu kifupi, mmepokea maiti nyingi sana, na Muhimbili kulikuwa kuna maiti nyingi na nyingine ndo zinatolewa tolewa. Sio kama habari hatuna, tunazo. Sema kwa bahati nzuri jana alizungumza Mr. Abe. Mimi niko na taarifa mapema sana, kwa sababu na rafiki zangu wengi sana wafanya kazi Muhimbili, niliosoma nao. Sasa amkeni madaktari na manasi nchi nzima, iwe private iwe za government, mnatakiwa msimame mstari wa mbele. Mkiogopa ina maana mnatengeneza hofu mpaka kwa wagonjwa wenu. Fikirieni, watakuwa hawawezi kuwa trust. Kumbukeni yale maneno ya Lissu, alisema wanashambuliwa wapinzani, wakitoka hapo watashambuliwa watu waliokuwa humo ndani ya CCM, na wakitoka huku wataenda kushughulikia na hawa mawaziri. Maona haikutokea, imetokea. Sasa na hapo sasa hivi mnaguswa katika sekta yenu ambayo ni muhimu, yani ni sensitive kwa taifa yetu. Sasa msipokuwa makini kwenye hili, basi eleweni mnaenda kutengeneza Wauguzi au manasi na madokta ambao ni sijui ni waite wa aina namna gani, takuwa wapuuzi kwa elimu yenu mnaenda kupoteza chini ya miaka 5, alafu mnakuja kumwogopa mtu aliyemaliza darasa la 7 tu au form 4 failure, mnakuja kumwogopa. Sasa nini maana kuwa na elimu hiyo? Amkeni. La mwisho hili kabisa, nataka nizungumze na wenyekiti wa serikali za mitaa, na najua na nakupeni homework hata nyinyi wasikilizaji, na tunaomba sana mtume makopa kwa wingi ili live ipate kuwa na nguvu. Hatutaki comment sasa hivi, comment zitakuja baadaye. Tunaomba sana makopa yawe mengi sana na tap tap, hii live usishuke. Nawaomba wenyekiti wa serikali za mitaa, asilimia kubwa mimi, yani hususan hapo Dar es Salaam, rafiki zangu ni wengi sana. Mimi sijawahi kuwa CCM, lakini nishawahi kukaa nao wengi sana, hususan hawa wabunge, hadi huyo nani Mwigulu. Mimi ndo maana nasema Mwigulu nishasafiri naye sana, labda yuko tu.
Kaka babu yenu samani wie radhi, naomba nimuite King Boy kwa sababu ametuwekea kikombe hapa. King Boy sijui ipo kwa simu au simu iko locked kwa sababu live itaangushwa sasa hivi. King Boy, King Boy, King Boy. Okay, hapa chini kama alivyosema babu yenu, jamani, naomba tutap tap kwa sababu host kidogo ametoka, ili live izidi kuwa imara na nguvu, ibaki hapa kuwa. Naombeni jamani, tutap tap kwa wingi hapo. Naombeni jamani, tutap tap kwa wingi hapo, tap wingi wingi. Asante King Boy karudi, naomba tuendelee kutap tap kwa wingi.
Toa kikombe. Ribla toa kikombe, mnashusha live. Ribla na ewa, Mia toa kikombe, mnashusha live. Na tutaptapu tutume makopa. Tuendelee mami.
Yaani sasa hivi, yani hata tuweke tu uchumi pembeni kwanza. Sasa hivi tunapigania haki, yani tunapigania haki za msingi za binadamu, haki za msingi za binadamu ambayo bila hizo haki hata uwe milionea haifai kitu. Hata wewe uwe milionea lakini unanyimwa haki yako ya kuabudu mahali ambapo unataka. Fedha ni kitu gani? Fedha ni kitu gani? Fedha ni kitu gani? Sasa hivi tunapigania haki za msingi za binadamu ambazo tumenyimwa, zimetekwa nyara haki zetu. Yaani tukiachana hata na mambo ya kodi, sio mambo ya uchumi kushuka, sio inflation, sio vitu gani ambavyo wanaenda kubagaza nchi wanaharibu nchi yetu kwa kumaliza uchumi wa nchi. Tunachopigania sasa hivi kwanza ni haki za msingi za binadamu ambazo zinatambulika na Mungu mwenyewe na hata katika international levels. Hizi haki kila binadamu anatakiwa awe nazo. Haki ya kuishi ndo haki namba moja ya msingi, lakini mtu anakuja anachukua haki yako hivi hivi, anakuangalia kwa macho, mtu anakupiga, anakupiga risasi, anakuua. Haki yako ya msingi unashindwa kuitetea. Tunashindwa kutetea haki yetu ya msingi ya kuishi, haiwezekani. Kama unajiona wewe uko salama kwa sababu uko ndani kwako umejifungia, tunabidi tujifikirie mara mbili. Tujifikirie mara mbili. Akishapigwa mwenzako nani anafuata? Akishapigwa aliyekaa pembeni yako nani anayefuata kama sio wewe? Nani anayefuata kama sio wewe? Lazima tupaze sauti, tusichoke kupaza sauti hata kwa kujificha. Tuendelee kupaza sauti na tutoke tarehe 9. Tutoke tarehe 9. Na ikishindikana tarehe 9 tunaendelea na mapambano, tunatafuta mbinu nyingine. Hakuna kuchoka. Mpigania haki siku zote hachoki. Ukichoka ni raha, ni furaha, ni furaha ya serikali, ni furaha ya mtu anayekuchukulia haki yako. Akiona umechoka, yeye anafurahi. Lazima tuwape jamba jamba, lazima tuwafanye na wao wasilale usingizi. Tuwasumbue mpaka wao wenyewe wapige, waweke manyanga chini, waseme wasalimu amri, waseme jamani imetosha. Maana sasa hivi kinachoenda kutokea, hata wao fedha zenyewe hazitawatosha kuzila hapa Tanzania. Hazitawatosha hizo fedha za wanazoenda kuzichukua ndani ya nchi, hazitawatosha.
Mikopo ilikuwa inawatosha sana kwa sababu ni madolari na mapaundi ya kutosha. Sasa hivi wanaenda kudili na shilingi, wanaenda kudili na shilingi inayotokea ndani hapa, haitawatosha. Nakwambia itakuwa ni mkate ambao kila mtu anataka kuula, na huo mkate hautawamtosha kila mtu. Kwa hiyo jamani, nimemaliza.
Asante sana. Auntie G,
Niambie.
mambo vipi?
Poa. Swali.
Nilikuwa nasubiri unikute wakati sauti imekaa sawa tuanze kugombana. Ulikuwa wapi?
Bwana we, mimi si nilikuwa natafuta tafuta huko, sasa kutafuta tafuta, si ndio nikakuona tena.
Yaani huwezi hata nijulia hali, huu ndugu yangu amepotea kulikoni?
Ya, mimi sina kuona bwana kwa sama.
Nini si jana tu ndio umeiona kwa sama?
Nakwambia hivi. Yaani jamani, yani nisamee tu kwa kweli.
Eh. Ah, wewe. Hawezi uliza
Lakini si ulisema kwamba walikuwa wameibani account.
hata kunitumia message vipi kulikoni?
Yaani huwezi amini, mimi nakwambia hata message mpaka nikiingia huko inbox nakuta ma message kibao.
Mm.
Huwezi amini. Haya, tuendelee.
Aha.
Tuko mapambano bado yanaendelea. Luta continue.
Haya. Sawa basi, hamna shida. Nani hajaongea? Disemba 9. Humphrey polepole na kuona. Karibu. Disemba 9.
Jamani, mtapuni One Love kashushwa sasa hivi.
Kama
Asante sana.
kidogo tu.
Taptapuni hapo.
Mimi naomba.
One Love kashushwa, taptapuni.
One Love kashushwa na tulikuwa kwa nani na nani kashushwa nani? Mama wa Gen Z kashushwa na yeye.
Nani ameshushwa?
Anasema Tanzania, anasema One Love kashushwa na mama Gen Z naye kashushwa.
One Love kashushwa. Taptapuni hapo.
Kwenye yani live zao zimeisha.
Taptapuni hapo.
Zimeshushwa.
Wameshushwa, yani tutaptapu.
Wameshushwa.
We?
Tap tap tu makopa, tap tap tu makopa. Wanaziripoti sana hizi live.
Sasa ndugu zangu, hey, sawa, nitatengeneza backup ya account baadaye. Maana sasa hapa naona hii hali si nzuri.
Zinashushwa sana sana. Kuna mtu sasa alikuja akatuambia jamani, kuna virusi 7 vimeingia hapa, vimesharipoti huko. Yaani watu 7 wameenda kuripoti kwa pamoja akaunti. Hatujakaa sana ndo nimeona imeshushwa.
Ya Sama niliona wameripoti watu milioni 2. Yani ameambiwa Sama alisema watu milioni 2 wameripoti. Hata ameambiwa mpaka aende, akitaka aende mahakamani. Hii ni noma, noma sana.
No.
Hata watu ni noma, lakini hakuna shida.
Wametumia hela.
Kitu pekee.
Hiyo unasikia John? King, King, King. Hiyo ya Sama wamemwaga hela huko. Si walikuwa wanamwaga hela kumshusha Habili. Kwa hiyo wametumia maroboti.
Ndio.
Watu milioni 2 watoke wapi? CCM ina watu milioni 2.
Eti.
CCM ina watu milioni 2. Haina.
Eti.
Sasa basi itakuwa hivi.
Haina hao watu.
Acha niwaambie kitu. Msijali, msijali. Hata wakitaka hii washushe. Hatukomi. Yaani wakishusha tunafungua nyingi, tunafungua nyingine. Yaani hata hiyo siwape tabu.
Kuna mtu anasema anataka kutoa taarifa.
Okay. Nani ana taarifa?
Sababu ni kwamba kuna
Anaitwa nani sijui. Hana hata jina huyu.
watu wanakuwa
Basi mwekage kama hamna hata majina, weka hata jina, weka hata hindi, weka hata muhogo kama unaona upati jina.
Eh.
Jiandika hata muhogo.
Au weka hata kisigino.
Hata kitumbua, andika. Mambo gani ya 07 sijui ana eti 07.
Weka hata tutusa. Mama Auntie G.
Oh.
Auntie G.
Naam.
Waweke hata aweke jina hata Tutusa.
Hata Tuntufya, hata bubu wa bunge.
Dada Gigi Gogo.
Uweke tu bubu wa bunge.
Haya, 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 sawa. Eva, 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 Eva usilale, karibu.
Aweke Bumunda.
Naona umelala tu hapo.
Majina mbona mengi?
Eva karibu. Salama. Kidogo sauti naona imenikubali sasa. Ni kama nimeanza kupona. Eva karibu.
Eva vipi Eva? Eva mbona kimya Eva? Eh? Eva, fungua maiki. Eva, mwenzetu kweli wewe? Eva tuko mlengo mmoja?
Ah, nimemtimua.
Eva.
Achana naye, achana naye.
Ah, asipotezee muda bwana.
Ni
Na watu wanataka
Huwezi kausha sauti.
mwenzetu, lakini ni mwenzetu.
kuongea.
Tanzania Daima.
Namjua muda mrefu.
Karibu.
Nipo pamoja, nipo pamoja. Nilikuwa kwa mama Gen Z, nimeona wametukata kule, nimeona bora nije huku.
Karibu, karibu shusha nondo, karibu shusha nondo.
Nilikuwa kwa mama Gen Z, nilikuwa kwa mama Gen Z, wamenikata upepo kutokana wameona naongea sana.
Wametushusha bwana. Wametushusha. Yeah.
Nimeona bora nikimbilie huku. Kwa mama Gen Z wanatusumbua sana. E bwana, mimi nilikuwa nataka nitoe hoja moja tu. Nilikuwa nataka niulize hivi hili bunge la sasa hivi lina hata upinzani wowote ndani ya kuna upinzani wowote ndani ya chama?
Unasikia Tanzania?
Kuna upinzani wowote ndani ya bunge?
Haya hayatuhusu sisi, hatuna bunge wala hatuna rais wala hatuna nani. Sisi hakuna
Na ndo hicho na hiyo kitu inakuja vipi tokea mwaka 1995 leo hii ndo tunaona bunge ambalo lipokuwa lililokuwepo ni empty, limejaa CCM, hakuna hata mtu wa kututetea. Sasa atatutetea nani sisi ambao hatupo CCM?
Huo muda hata hilo bunge ndio shida.
Bwana, mimi nafikiri kama tarehe 9, mimi nafikiri tarehe 9 mabango tunahitaji mabango makubwa sana ili kuweza kuinyosha hii nchi. Na huyu mama tusipomkomalia kuondoka, basi tukubali miaka 5 yote kutembelea magoti, kwa sababu huu sio wanachama. Uwezo ukatuambia wewe ni rais unashinda kwa 98% alafu una upinzani katika nchi yako. Utaka tuambie upinzani katika nchi yako ni 2% tu? Sio kweli. Uwezo ukatokea mtoto wako katika sijui wizara ya afya nini na nini, akati kuna watu wapo wamekomaa katika vyuo huko wamemaliza na siasa wanaiweza. Na wanaweza kutetea haki za wananchi. Kwa nini usitafute vijana ukawaweka huko ukatufanyia maendeleo? Unatuwekea watu wakina Wasira tokea kipindi cha Nyerere mpaka sasa hivi Mama Samia kuachia kiti hataki, anataka kufia kwenye kiti.
Hebu Tanzania Daima, Tanzania Daima, Tanzania Daima, Tanzania Daima.
Nakusikia.
Kuna namna hoja zako inawezekana ni uko upande wa watu wengi, lakini hebu jitahidi kukomaza hoja, jifunze kutoa hoja ambazo zinaendana na mlengo wa wenzako. Yaani kwa sasa hivi watu wanalalamika kutokuitambua serikali. Yaani wewe hoja zako ni kwamba unaitambua, lakini ambacho nalalamika, subiri basi, subiri basi, taratibu, subiri basi,
Na hatuitambui yani mimi
Hapo elekezo huyu mtu mkubwa msikilize.
taratibu. Mbona hivyo?
Twende.
Nikitaka nikwambie, yaani wewe jikite kwenye kuongelea magumu ambayo yamepelekea watu wamekufa tarehe 29 kwa sababu walikuwa wanatoka kuyatafuta ili waweze kurahisishiwa. Ongelea mambo ambayo yamepelekea sisi kutokuitambua hii serikali. Sasa unavyotuambia sio ameweka wazee, maana yake unataka aweke vijana kwamba unaitambua. Hatutambui uchaguzi uliofanywa tarehe 29. Ndio nasema boresha hoja zako zisitoe kwenye reli. Maana umechukua nafasi ya wengine ambao tumekaa muda mrefu, tulitaka tuanze kujadili, lakini kwa sababu umeanza kuzungumza tukasema tukuache. Sasa hebu ongea kidogo hoja zenye uzito basi, angalau tu share, tusigombane of course, lakini weka uzito kwenye hoja zako ili tuendelee kuchangia vitu vya msingi na kuendelea kutengeneza hamasa kwa wengine.
Wewe endelea kuongea Mr.
Kama haya, asante.
Ngosha, ongea wewe. Ameshushwa. Wewe piga nondo.
Asante. Sasa mi naomba niwatoe nyuma kidogo. Nafikiri mi ni mtu ambaye nimekuwa nikija nikizungumza labda sauti ya upole na kwa sieleweki, lakini naomba niongee tena na leo. Ndugu zanguni, hii Tanzania niseme Tanganyika, maana kwa sasa hivi maumivu tunayoyapitia ni sisi wa Tanganyika. Tanzania wanapitia maumivu sehemu ndogo sana kuliko sisi wa Tanganyika, lakini kwa sababu hakuna nchi ya Tanganyika inayotambulika, tuizungumzie kwenye Utanzania wetu. Naomba niwaambie na nyinyi sisi mlioko hapa chini, niwaambie ninyi mliotumwa kuja kupeleleza, lakini niwaambie wale ambao mnakuja kwa mwamvuli wa dini, hamuoni kama mnapandikizwa kitu cha hovyo hakijawahi kutokea duniani, na kikitokeaga mara zote huwa hakiliachi taifa salama. Mnataka kutupeleka kule ambako Samia anataka twende ili atumie kama defense mechanism kwenye udini. Lakini niwaambie tu hapa ya msingi, kwa nini leo tunagoma kuutambua uchaguzi ulioiweka serikali hii madarakani? Lakini pia nataka niwaambie kwa nini wananchi tunashinikiza au tunalazimika kuingia barabarani kutaka haki kwa lazima. Ni kwa sababu zifuatazo. Ni kwa sababu zifuatazo. Kimekuwa kilio cha muda mrefu cha Watanzania kwenye hizi chaguzi tangu tumeingia mfumo wa vyama vingi, kuwa na udanganyifu, kupata viongozi ambao hawajachaguliwa na wananchi walio wengi, kwa maana ya kupata kura nyingi halisi, Kumekuwa na kilio cha muda mrefu cha ubadhirifu unaofanywa, mali za Tanzania kutapanywa, kutumika vibaya, watu wachache kujilimbikizia mali.
Ndugu zangu wa Tanzania, hebu ngoja tuongee kidogo. Leo Rais Samia ameteua tume ya kufanya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani yaliyojitokeza tarehe 29. Matukio ya uvunjifu wa amani. Hajateua tume kuchunguza mauaji yaliyofanywa na polisi. Ameteua tume ya kuchunguza matukio ya uvunjifu wa amani. Alafu kwenye hiyo tume aliyoiteua ameteua mabalozi ambao tunajua mabalozi wote ni wateule wa rais ambao wameteuliwa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ameteua wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ameteua majaji ambao wote tunajua kwamba majaji ni majaji wa mahakama za vimemo za kupigiwa simu kutoa maamuzi. Tunaona mpaka leo Mheshimiwa Tundu Lissu anashikiliwa kwa kosa ya uhaini, lakini hana kesi yoyote. Kwa hiyo hao majaji wa mahakama kama hizo ndo anawateua. Alafu bado ana audacity pia ya kuteua polisi. Hivi wanatuona kwamba sisi hatuwezi kufikiria, hatuwezi kuchanganua mambo, hatuwezi kufanya nini? Kutuheshimu, wangekuja hata watu waulize kwamba tunataka nani na nani wawepo kwenye hiyo tume at least. Lakini hapana, anaenda kuteua watu ambao ni wateule wa Chama cha Mapinduzi, alafu ndo waende wakachunguze, watoe report. Wanatuona sisi hatuna akili. Tarehe 9 Disemba tunatoka tunaenda kuandamana. Ndugu zangu wa Tanzania, hii tume ambayo Samia ameiunda haina integrity yoyote ya kufanya uchunguzi wowote, kwa sababu mtu kama Saidi Mwema alikuwa IGP chini ya Kikwete. Watu walipiga mabomu kama Dr. Ulimboka, David Mwangosi, walipiga mabomu mpaka leo hamna anayejua nani alifanya nani alifanya nini, lakini hawa watu ndio waenda wakafanya uchunguzi. Huyu mtu huyu ambaye alikuwa nani huyu, Ibrahim Juma amestaafu juzi mwezi wa 6 2025. Kesi zote za uhaini, kesi ya Mbowe ya ugaidi, mauaji yaliyotokea, mauaji ya utekaji kibao, kina soka, kina nani, yeye alikuwa jaji mkuu. Leo aenda akachunguza. Wasitufanye sisi tuna akili. Sasa tunachokitaka Tanzania, tume ya kukutoa wewe Samia Suluhu madarakani, tume ya kufuta uchaguzi kwa sababu ulikuwa mna uchaguzi. Tunataka tume ya kuchunguza mauaji yote yaliyotokea, walioshika bunduki wote wachukuliwe hatua, aliyetoa oda achukuliwe hatua. Tunataka katiba mpya. Bila hivyo, na miili ya ndugu zetu tunaitaka tujue mmeenda kuichoma wapi, mmeenda kuizika wapi. Bila hivyo, tarehe 9 Disemba Watanzania tunatoka, tuna akili, tunafikiria.
Kesho mpaka wadogo zangu kuna kipindi walikuwa nalala njaa. Natumiwa hela nile chuo. Wadogo zangu wanalala njaa, mimi natumiwa hela nile. Kwamba mimi nikipata nije nianze kuvuta moja moja kwenye familia yangu niwasaidie. Unakuja unaninyima ajira, nimemfilisi mzazi, nimemfilisi mpaka wadogo wangu wengine wamekosa elimu wawili. Wamepasi kwenda mbele, hakuna cha kuwasomeshea. Halafu yale majinga ambayo alikuwa anakuwa ya mwisho darasani ndio yanapelekwa bungeni, anajazwa mle akina Baba Levo. Lingine linakuja mle limwinya alijui hata kuwapa. Majinga majinga ndio yamepewa udiwani. Mnajua jinsi gani inavyouma? Tulikubali kuupokea na kukumbatia umaskini. Ni kwa nini mliamua kutuua? Ni kwa nini mlianza kututeka? Kama tulirizika kupokea umaskini na kuishi nao, tukasema lolote na liwe, mradi na kura, mradi na jirimia zangu na kura, tukakubali Watanzania kabisa, tukawa wapole, tukaukumbatia umaskini mlioutengeneza nyinyi wenyewe CCM. Ilikuwaje mkaanza kutafuta uhai wetu? Mkasomba mali zetu, mkaona haitoshi, mnaanza kutuua moja moja, mnateka watu kama vile kuku, mnachukua huyu, mnachukua huyu, mnachukua huyu, mnachukua huyu. Mali zetu mlizoiba ziwatoshi? Umadaraka tuliowapatia hayakuwatosha? Ni kwa nini mlianza kutuua?
Ni kwa nini mlianza kututeka? Mlitaka tuende wapi? Mlitaka tupeleke hizo shida zetu wapi kama sio barabarani? Mlitaka tuingie msituni tuchukue silaha tuanze kubishana na nyinyi? Mlitaka nini? Ni kwa nini mlikuwa mnatutekea ndugu zetu? Ni kwa nini mlituulia ndugu zetu? Je, mlitegemea tukae kimya? Tulitoka kwa sababu ya utekaji kuzidi kwenye taifa. Tulitoka kwa sababu ya haki kukosa kwenye taifa. Kama ni umaskini tulikubali na tulilizika nao wa Tanzania. Kwenye nchi yenye asali na maziwa wananchi wanakuwa maskini. Kwenye nchi yenye madini peke yake yanayopatikana dunia nzima peke yake yanapatikana Tanzania, ambayo ni Tanzanite, lakini raia wake ni maskini wa kutupa. Raia wake wanafanya biashara za kuuza miwa, kuuza sijui karanga, kuuza sijui nini, sijui kuuza takataka gani, vitu ambavyo hata kwa siku mtu hafikishi mauzo 10,000. Mkaamua kutuua. Tumeingia barabarani, mmeendelea kutuua, mnatunyamazisha, halafu mnatuua nyinyi polisi, mnatuua sisi vijana wa kiume, vijana wa kiume katika watoto wanaozaliwa milioni, watoto wanaozaliwa 10 kwenye hospitali kwa lisali moja, watoto wanaozaliwa 10, watoto wanne ndo wa kiume au watatu, wale saba wote ni wa kike, na katika hao watatu shoga yumo, ankoti yumo, tunabaki na mtoto mmoja katika 10, anayebaki salama ambaye ni mwanaume shupavu ni mmoja. Bado huyo mmoja mnakuja mnamuua, bado mnakuja kutuua, mnaua vijana wa kiume. Mnaipeleka wapi nchi yetu? Mratukubali mratu, tuweni nchi nzima, tuweni nchi nzima, mbaki wazee.
Mshusheni huyu mzalendo atutolee kikombe hapo.
Piga nyundo, piga njugu. Yaani ukileta mambo yako hapa, piga njugu. Mtatuwekea chini. Aisee. John, nani King, wewe unachelewesha sana. Wewe unacheka cheka na watu. Ngoja nikuoneshe kazi nafanyweje. Pelekea mtu njugu. Mtu anakuja anataka tushushie live makusudi ili mapambano ya kwame. Mapambano ya kwame. Nani ukalizika na hayo majina. Tuwekea vikombe, we nani? We ni special sana. Kama Tundu Lissu ndo mtu mwenye upeo mkubwa ameswekwa huko jela, we ni nani? Kuja ya majinga majinga na tuharibia nchi, mazee mazee ndo yanajifanya yanashikilia nchi, eh? Watu wenye akili kubwa, na wewe tuzimie maiki. Zima maiki my brother. Mijinga mijinga inakuja inatisha tisha watu kwenye nchi tuna
Sumbua ashushwe, mtu akisumbua ashushwe.
se. Yaani mbona leo hapa kuna matutusa mengi hapa?
Natoa taarifa sasa hivi, ukiweka kombe na block, ukiweka kombe na block, yani natoa taarifa kabisa.
Nani King Boy?
Ukijiona unapokea simu, shuka kabla sija ku remove, kabla sija kupeleka Shakahola.
King Boy. Mimi sina muda wa kusubiria. Auntie G, sina muda mimi sina muda wa kupapaswa makalio. Hata we host nitakupiga block. Na tuwekeaje vikombe? Nishampiga roki.
Hadi host utapigwa block. Watu washavurugwa.
Na tushushia live sasa. Yaani tumevurugwa kishenzi. Yaani sisi ndo tumechanganyikiwa. Na CCM ndo imesababisha tuchanganyikiwe. CCM ndo imesababisha wananchi tuchanganyikiwe. Imetushughulisha sana kutuua yenyewe, kutuibia yenyewe, kutukandamiza yenyewe, kututisha wenyewe.
Kushusha wetu, kututumia virus, kushusha live. Ah.
CCM imetushughulisha vya kutosha. Ngoja nikusaidie kuzima mic my brother. Hii nchi na watu milioni, ukiblokiwa wewe mmoja tuoni hasara. Samia amesema kifo ni kifo, ka kifo.
Kenya.